Ni msimu mpya kabisa wa Fema Radio Show. Karibu sana, tumekuja kivingine. Tumejaribu kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukajiboresha ili tuweze kukuburudisha na kukuelimisha wewe kijana mwenzetu. Safari hii mimi ni Isa, ila nipo na mdada tofauti na yule ambaye umemzoea mwanzoni. Atajitambulisha mwenyewe alafu tuzungumze na wewe vizuri zaidi. Karibu.
Yes, shukran sana Isa. Mimi naitwa Irene Aule, wengi wanapenda kuniita IK Dolls. Yes, utakuwa na mimi kwenye msimu huu mpya kabisa mwanzo hadi mwisho. Kama alivyosema hapo Isa, utakwenda kuwaelimisha na kuwaburudisha pia.
Yes.
Kwani topic ya leo imekaa kiasi fulani hivi amazing yani ya.
Lakini kabla hujawaambia topic, acha tuwaambie msimu unahusu nini. Bwana, msimu huu unahusu afya ya uzazi na ujinsia.
Twende kazi. Yeah.
Na masuala yote ambayo yanazunguka eneo hilo. Kwa hiyo yapo mengi sana ambayo tutaenda kuyagusia katika msimu huu kuanzia wiki hii mpaka wiki ambazo zinafuata. Ila leo sasa labda uwapashe hapo.
Yeah, na leo tunakwenda kuzungumzia topic mpya kabisa, labda kwa wengine sio mpya, ni ya kawaida lakini inaweza kuwa mpya masikioni mwako kwa leo. Topic ambayo inakwenda kwa jina la balehe, kuhimili mihemko ya ngono. Tutakwenda kujua jinsi gani mabadiliko yanapotokea kwenye maumbile yako, jinsi gani ya mudu au ya kuhimili hiyo mihemko ya ngono.
Ya kuhimili. Yes. Kwa hiyo ni balehe, hatua ambayo kila mtu lazima aipitie katika ukuaji, lakini kuna changamoto ambazo hii balehe inakuja nayo.
Lazima ipitie. Yeah.
Mojawapo ni mihemko ya ngono. Namna gani ambavyo tunaweza kuhimili hii mihemko ya ngono ndio kitu ambacho tunaenda kuzungumza. Lakini kama nilivyosema mwanzoni kwamba tumekuja kivingine na safari hii kidogo tumekuongezea kitu ambacho ni muhimu wewe kufahamu. Kitu gani hicho?
Yes, kitu ambacho vijana wote inabidi wafahamu na wasikilizaji wote wafahamu, tumekuja kitofauti kidogo. Ni jinsi ya kutupata. Shika simu yako, ingia kwenye Google yako, andika www.boresha.online. Ni radio ya mtandaoni, radio pendwa kabisa. Basi tutakuwa umetupata kwa ufasaha kabisa, yani bila chenga.
Lakini pia vipindi vinapatikana kwenye YouTube channel ya Femina Hip ambayo ni rahisi sana kuipata.
Yeah.
Ukiingia YouTube ukiandika Femina Hip inakuja pale, unakuta vipindi hivi na vingine vingi ambavyo vimepita na vyote vina mafunzo na burudani ya kutosha kabisa. Au sio?
Yes.
Tulikudokeza mwanzoni kwamba mada ni balehe, lakini tukiwa tunaangalia namna gani ambavyo
Yeah. Namna vijana ambavyo wanaweza kuhimili mihemko.
yes ya kufanya ngono.
Yeah.
Kwa hiyo tumezungumza na watu mbalimbali. Tuna mtaalam ambaye kwa kawaida tunamuita Jembe, yupo hajabadilika, lakini tuna Jipange ambaye atakuja kutupa ushuhuda wake.
Tuko naye. Yeah.
Sasa katika swala la mabadiliko ambayo tulikuwa tunazungumzia kipindi cha balehe, kuna vitu vingi ambavyo vijana tunakuwa tunavipitia.
Yeah. Yeah. Yes, kabisa.
Tuna yale mabadiliko ya kimaumbile.
Kimaumbile, kihisia, kutokana na mabadiliko ya homoni na vichocheo ambavyo unaweza kujihisi kuwa na hasira, kukereka mara kwa mara. Pia unaweza ukahisi tu mihemko ya kufanya ngono, lakini mwisho wa siku unaambiwa yeah, ikizidi sana.
Inakuwa shida. Kwa hiyo hapa hapo kwenye mihemko ya ngono ndio ambapo tunaenda kuzungumza kwenye kipindi hiki. Lakini kila kitu lazima tujifunze kwa wenzetu.
Yeah.
Kuna wenzetu ambao wamepita hiyo hali, wanaifahamu vizuri na kuna namna ambayo wamefanya ili mradi kuweza kuwa kwenye mstari salama.
Yes.
Hawajapotea, hawajafanya vitu ambavyo vimekuja kuwaharimu sasa hivi, wako vizuri. Kwa hiyo tunaye mtu ambaye ametupa ushuhuda wake na sisi hatuna haja ya kukubania. Tunashare na wewe story yake.
Karibu.
Ni safari ambayo kila mmoja hupitia. Ni safari ya ukuaji. Kila aliye mtu mzima sasa amepitia kipindi cha balehe. Ni kipindi kizuri kwa sababu kinaashiria kuwa tunaelekea kuwa watu wazima, lakini ni kipindi chenye changamoto nyingi sana kama vile mihemko ya ngono na mabadiliko ya kitabia. Hiki ni kipindi ambacho kinatuchorea ramani za maisha yetu, ama kinyooshe au kipindishe ramani hizo. Ninachokisema hapa ni kwamba kama kipindi hiki kikijumlishwa na maamuzi yasiyo sahihi, huwa kinatupoteza. Hata hivyo, maamuzi ni ya kwetu. Sisi ndio wenye mamlaka na maamuzi yetu. Hapa tutagusia changamoto moja tu, mihemko ya ngono. Tunawezaje kuhimili mihemko hii ya ngono ambayo hujitokeza katika kipindi hiki cha balehe? Salome ni msichana wa miaka 16. Anapitia hali hii kama ilivyo kwa vijana wengi. Inawezekana si vijana wote wanaopitia, lakini mara nyingi huwakuta vijana wengi sana. Yeye anasema hali hii ikitokea huwa anapotezea. Kwa namna gani?
Mimi kwa upande wangu, kimfano hiyo hali ikinikuta, huwa napendelea, mfano kama niko shule, napenda kwenda kufanya michezo. Naenda kwenye kiwanja cha netball, nafanya netball, au kama niko nyumbani nachukua simu au naangalia TV ili kupoteza mawazo.
Salome anasema kuwa anatambua kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza zikamkuta ikiwa atafuatisha kila hisia ambayo ataipata mwilini mwake. Anaweza kubeba ujauzito katika umri na wakati ambao sio sahihi, anaweza kupata magonjwa ya ngono na UKIMWI, anaweza pia kuingia kwenye mahusiano ambayo yanaweza kumpelekea kupata msongo wa mawazo na athari zake zinaweza kuwa kubwa. Anaweza hata kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Anasema anakuwa makini sana. Anaamini maamuzi yake kujizuia na kusubiri ni kitu sahihi sana kwake. Bado anasoma, ana ndoto kibao anazifukuzia. Ni suala la muda tu, kila kitu kitakaa mahali pake kwa muda sahihi. Anasema wapo wengi watakao kufuata na kukushawishi, wapo wa umri wako na wakubwa zaidi yako, tena wengine wakubwa hasa kiumri na hata kiuwezo. Komaa, simamia uhalisia kuwa muda bado, na hata huo muda ukifika si jambo la kukurupuka na kufanya kiholela.
Inaweza kuwa ngumu, lakini Salome anatuachia ujumbe.
Mimi naweza nikasema kwamba kujizuia au kumanage hisia zako ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu kila kitu ambacho kimewekwa ndani ya mwanadamu kinaweza mwanadamu ndiye ambaye amepewa namna ya kukizuia au kukicontrol. Kwa hiyo mazingira yote mwanadamu ndiye amepewa kuyasimamia au kuyacontrol. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kujisimamia.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Hiyo ilikuwa ni historia ama story ya Salome ambaye ametupa uzoefu wake.
Yeah. Ya Salome, yeah.
Tulimfuata sehemu tukazungumza naye vizuri, na kama ulipata kusikia, hayo ndiyo maswala ambayo yeye anayafanya. Kuna vitu vingi amevigusia, lakini tunaamini kwamba umejifunza kutoka kwake. Hata sisi pia binafsi tumejifunza kutoka kwake.
Mimi nimejifunza Isa, yeah, ni kweli.
Sawa sawa. Na wataalamu wanazungumzia namna mbalimbali ambayo vijana wanajikuta wameingia katika ngono ikiwa ni sababu ya mihemko. Wanasema kuna hatua ambazo huyu kijana anapitia mpaka kufikia kule, na hizi zinatokea kipindi hiki cha balehe.
Lazima zipitie, yeah, okay.
Ndio maana tunazungumzia balehe hapa.
Ni kipindi kirefu ama kwa mwingine anaweza akahisi ni kipindi kidogo, lakini kina madhara na faida yake pia.
Yes, of course.
Yeah.
Kwa hiyo miongoni mwa mabadiliko ambayo yanatokea wanasema ni pale ambapo anaanza kujihisi yeye mwenyewe, akijigusa sehemu fulani anajisikia anasisimka, anajisikia tofauti, umeona?
Tofauti, anasimuka.
Kwa hiyo huu ni wakati ambao ni vizuri sana kama tutakuwa tunazungumza na watu ambao tunawaamini sana sana, wazazi na walezi.
Yeah.
Kama uko shule, mwalimu, unaweza kumueleza unajihisi hivi, unahisi mabadiliko fulani.
Mabadiliko ya
Kwa hiyo atajua namna gani ya kusaidia. Lakini pia kuna vituo vya afya, kuna manesi na madaktari ambao wana elimu juu ya hili swala.
Yeah.
Wewe unaenda unawaambia. Lakini kipindi hiki kama hukuwa na taarifa za kutosha, ndio kipindi ambacho kinaweza kukupelekea kwenye hatua inayofuata. Sasa hatua inayofuata ndio zile hisia kamili sasa. Na hizi hisia kamili zinakuja na matamanio. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo sasa huyu kijana anaanza kuwa na matamanio. Akimuona msichana kama yeye ni mvulana, au yeye ni msichana akimuona mvulana, anaanza kuhisi sasa yule inakuwaje na hivi na hivi.
Si kama mvulana akimwona msichana anaanza kuhisi matamanio, ama iko pande mbili zote.
Wote pande mbili zote, kwa sababu binadamu akiwa katika hatua ya ukuaji, wote msichana na mvulana, ana uwezo wa kupata hizi hisia au hii mihemko.
Yeah, okay.
Kwa hiyo tunasema kwamba kimaumbile au kibiolojia hii hali ni ya kawaida.
Yeah, hali ya kawaida.
Kwa sababu huo ndio binadamu. Unachotakiwa wewe kutambua ni kwamba kama wakati si sahihi, basi usifuatishe hizo hisia. Tafuta namna ya kufanya ili mradi uweze kuepuka.
Yes. Ya kujiepuka.
Kwa ndo kama tulivyomsikia dada yetu Salome, anaweza akafanya mazoezi, akacheza, akaenda kuimba na vitu kama hivyo.
Salome. Yeah.
Ile hali ya kujiondoa katika matamanio au katika yale majaribu tunaweza tukasema, kwa hiyo tafuta namna sahihi ya kuepuka ili mradi mwisho wa siku usije ukaingia katika mtego, kwa sababu kama ngono katika umri ambao si sahihi, katika umri mdogo, huo ni mtego.
Yeah. Yeah. Ya kuepuka. Mtego kabisa, tena mtego mkali mno yani.
Athari zake zinaweza zikawa ni kubwa sana.
Yeah.
Lakini hatua hii kama haikuwa na namna sahihi ya kui treat, yani ya kuichukulia, ndio unafikia hatua ya kwenda kufanya ngono. Kwa hiyo sasa hapa ndio pale ambapo athari zake zinaweza zikajitokeza zaidi. Kama ukifanya ngono unaweza ukajikuta unabeba ujauzito katika umri mdogo, au unasababisha ujauzito katika umri ambao sio sahihi, ukapata magonjwa ya ngono, virusi vya UKIMWI na vitu vingine.
Umri mdogo kabisa.
Na ndio maana tunazungumzia namna gani ambavyo tunaweza tukajitahidi
Yeah, mimi nafikiri kwa vijana ni namna ya kujitahidi kuepuka hiyo mihemko au ili yani yote hayo yasikutokee, mimba za utotoni.
yes kutokee.
Nafikiri kwa wewe kijana unaweza kusoma vitabu, kuangalia filamu, kujihusisha na michezo ya hapa na pale ili tu kuepuka hayo madhara mengine.
Yes, sasa sisi huo ni kwa uelewa wetu ambao tulikuwa nao.
Kwa sisi, yes.
Lakini mengi zaidi tutakuja kuzungumza na Jembe ambaye ni mtaalam, yeye ana uelewa mzuri zaidi.
Mzuri na mkubwa kabisa.
Atakuja kutupasha mambo mengi mengi namna gani ambavyo tunaweza tukajiepusha kwenye majaribio haya.
Mihemko hiyo ya ngono.
Ili mradi tukakuwa salama, au sio?
Yes, so mimi nafikiri tuende break fupi, tukija tuje kumsikia Jembe, atakuwa na mengi sana ya kutuelimisha juu ya swala zima la balehe.
Licha ya mada ya leo, ni muhimu kufahamu kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona ili kuchukua tahadhari na kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu.
Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yatokayo puani, yani kamasi.
Dalili za ugonjwa huu wa virusi vya korona ni homa, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, vidonda kooni.
Kikohozi, kuumwa kichwa pamoja na mwili kuchoka. Kwa maelezo zaidi kuhusu ugonjwa huu wa corona, piga simu namba 199, ni bure kabisa. Pia fuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook Elimu ya Afya, Instagram Elimu ya Afya, Twitter Elimu ya Afya, YouTube Afya TV Online.
Jikinge, wakinge wengine, korona inazuilika.
Every piano this one, man. Afadhali walinyama kuliko walimwengu, wana maneno ya ndani ya kutemesha nyongo.
Jinsi we umewaka wanifanya nivae jata jata. Kama mapenzi matamu watavunjia chungu.
Licha ya mada ya leo, ni muhimu kufahamu kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona ili kuchukua tahadhari na kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu.
Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au kwa dawa ya kutakasa mikono.
Epuka kusalimiana na watu kwa kushikana mikono.
Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya.
Epuka kugusa macho, pua na mdomo.
Kaa mbali angalau mita 1 au mita 2 na mtu mwenye homa au kikohozi au mwenye historia ya kusafiri maeneo ya ugonjwa huu.
Epuka misongamano au mikusanyiko.
Kwa maelezo zaidi kuhusu ugonjwa huu wa corona, piga simu namba 199, ni bure kabisa. Pia fuatilia katika mitandao ya kijamii, Facebook Elimu ya Afya, Instagram Elimu ya Afya, Twitter Elimu ya Afya, YouTube Afya TV Online.
Jikinge, wakinge wengine, korona inazuilika.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Tumetoka kwenye break fupi ambayo nafikiri kila mtu atakuwa ameburudika kwa namna moja ama namna nyingine, au sio Isa, wewe hujaburudika?
Kabisa kabisa. Mimi tena mzee wa burudani.
Yeah, so huu ndio ule muda ambao umefika, wengi ambao pia tunausubiri kwa hamu kabisa, kwani tulimsikia mwanzo Jipange na sasa ule muda ambao umefika kwenda kumsikia Jembe ana yapi ya kutujuza. Tuko na mtaalam atakwenda kujitambulisha muda si mrefu, atuambie ni nani na anafanya nini na kwa nini tuko naye leo hapa. Karibu.
Asante sana. Naitwa Dr. Katanta Simwanza, ni mtaalamu wa masuala ya afya ya jamii na leo nimekuja hapa kama anko. Sasa kwanza balehe. Balehe ni nini? Balehe ni kipindi ambapo sasa kijana aidha wa kike au wa kiume anatoka katika hatua ya kuwa tunasema ni mvulana au msichana, yani ile hali ya utoto sasa.
Yes. Mm.
Sasa anakwenda katika ile hali ambapo ni ya utu uzima, ni hatua ya mwanzo ya utu uzima.
Okay.
Na katika hatua hii kuna mabadiliko fulani ambayo yanatokea ndani ya nini? Ya mwili.
Na mwili.
Na mwili sasa hapo unaanza kujiandaa. Kwa sababu balehe, so anapoanza balehe tayari kila kitu pale kinakuwa kiko tayari. Hapana. Isipokuwa ni ishara ya kwamba sasa huyu yuko tayari na ameshatoka hatua ya utoto, sasa anaanza hatua ya utu uzima.
Mtu uzima.
Na kwa watoto wa kike utaona kama mabadiliko yanayotokea.
Yeah.
Mfano sauti hubadilika, ngozi huwa nyororo, kifua pia hubadilika, maumbile yanafanya nini?
Yeah, yanaongezeka. Yeah. Yanabadilika na kuongezeka.
Yanaongezeka. Vile vile hata kwa mtoto wa kiume pia sauti pia nayo hubadilika. Utaona hata pia kuna baadhi ya nywele zinaanza kuota sehemu tofauti tofauti za mwili, kwenye makwapa, kwenye kidevu, anaanza kupata ndoto nyevu.
Ndevu.
Yeah.
Mwisho wa siku mtoto wa kike anaanza kuona siku zake.
Okay.
Zote hizo ni mabadiliko ambayo yanaashiria nini? Ni balehe. Anapobadilika, wakati wa mabadiliko haya, mabadiliko yanatokea aina nyingi: kihisia, kimwili, kimaumbile, yani kwa katika muonekano wa nje.
Mm-hmm. Maumbile, yeah.
Sasa katika kihisia utakuta ndani ya mwili wake, kwa sababu kuna vichocheo vinaanza kuzalishwa, hormones ambazo zinazalishwa kwenye huku kichwani, kuna sehemu inaitwa pituitary gland, huko kwenye via vya uzazi kwa watoto wa kiume, kwenye ovaries wa kike kuna hormones zinazalishwa.
Yeah. Yeah.
Na hizi hormones zinapozalishwa, mwisho wa siku uwepo wake huanza kumletea matamanio fulani, hamu ya kutaka mfano kufanya matendo ya kujamiana.
Yeah.
Hizo zinaitwa sexual urges, ni mihemko.
Okay. Mhemko.
Mtu kuwa na mihemko sio shida, ni kitu cha kawaida kabisa.
Okay.
Na ikitokea wakati mwingine uone mihemko pia usije ukapata wasiwasi, ni kitu cha nini? Cha kawaida.
Chakawa.
Lakini cha msingi unapopata mihemko ni namna gani mihemko ilipokuja ulivyoishughulikia.
Hapo hapo.
Hilo ndio jambo la msingi sana ambalo watu wengi huwa ndio tunakoseaga.
Mm-hmm. Hapo sasa changamoto hizo.
Hapo changamoto. Kwa sababu unapopata mihemko, mfano unapokuwa na mihemko unatamani mfano kujamiana, sio kosa ukaacha kujamiana.
Mm.
Sasa utasikia vijana wanaambizana, usipojamiana utakufa, usipojamiana hautakamilika, usipojamiana utapata ubovu, utapata kichaa.
Sio. Utapata kichaa.
Huo ni uongo na ni uzushi. Unaweza mwemko uje, lakini kuna mbinu ambazo za kuziondoa mihemko. Sasa kitu cha kwanza ambacho mimi wanasema ni kubadilisha mazingira.
Mm.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka huo mhemko umekuja?
Mm-hmm.
Kwa hiyo kama kuna sababu ambayo imepelekea huo mhemko kuja, dawa pale ni kuiepuka na kuiondoa. Lakini ikumbuke mihemko yote hii, control yote iko wapi?
Yeah.
Kichwani, kwenye hisia. Ndio maana nianza kuongelea masuala ya hisia. Ukiweza kuibonyeza ile button ya kule ikahama kutoka kwenye mhemko ikaenda kitu kingine, that's end of it. Yani ndio mwisho.
Mm.
Umeweza kuikabili.
Utashangaa umeweza. Fanya mazoezi.
Kama uko umekaa huko ndani, umekaa unaanza kusikiliza habari, toka nje, anza kuosha vyombo, fua nguo, si ndio? Chukua kitabu anza kusoma. Ukiona umekaa ndani sana hali inazidi kuwa mbaya, toka nje, tembea tembea kidogo. Badilisha mazingira. Kwa kufanya hivyo unaweza kuihimili mihemko ambayo inakusumbua. Napenda kusisitiza kwamba unayoyafanya leo hii yana faida au yana hasara kubwa sana huko mbeleni unakoendelea.
Okay.
Mfano, kwa vijana kuanza kufanya ngono katika umri mdogo, aidha wa kike au wa kiume, unajiweka kwenye hatari kubwa sana. Mfano mabinti, kansa ya shingo ya kizazi. Kwa sababu unapofanya ngono katika umri mdogo ndio wale wadudu unawahamisha. Mara nyingi unakuta watu unaofanya nao, na ikitokea ndio unafanya yale mahusiano ya ngono mtambukalika, inakuwa shida, inakuwa tatizo kubwa zaidi.
Inakuwa tatizo zaidi.
Matokeo yako, umesoma, umemaliza labda PhD yako au degree yako, umepata kazi nzuri, ndio unaanza na mashida mwenyewe ndio yanafanya nini?
Yanazidi kuongezeka.
Yanaanza kuamka.
Okay.
Lakini kumbe ungeweza kukaa ukasubiri, na inawezekana.
Kabisa.
Yeah, sasa katika kama labda tuulize kwamba kuna wakati sasa hakuwahi kukua na hii taarifa, labda akapata huo mhemko, akapata hiyo mihemko akafanya.
Ukiamua unaweza. Yeah.
Sasa hivi anasikiliza, anaweza akafanyaje ili mradi atoke huko?
Very simple. Niachane, ni rahisi sana. Niache. Kwa sababu swali la kujiuliza, je, hii ngono ninayofanya ina faida gani? Na je, katika hii ngono ninayofanya madhara yake yanaweza kuwa nini? Kwa au maswali yakijiuliza, mwisho wa siku atapata jibu.
Okay.
Na hata kama alishaanza kufanya ngono, inawezekana akaacha kufanya ngono.
Akacha kufanya. Okay.
Kwa hiyo yale ma story story ya mtaani yale kwamba huwezi bwana, ukishanogewa
Yeah. Uwezi.
No, unaweza.
nini.
Kitu kingine ambacho ni muhimu sana hasa tunapoongelea katika kushughulikia mihemko, inategemea na aina ya mahusiano unayoyajenga. Tunaongelea masuala ya types of loves, si ndio? Na network ulizokuwa nazo, mitandao ya marafiki unayokuwa nayo.
Yeah.
Kama ukiwa na marafiki ambao wao wanawaza muda wote ni kujamiana, kwamba kila wakitoka mtoko ni kwenda kujamiana, utakuwa unajamiana. Lakini kuna uwezekano kabisa ukawa na mtandao wa marafiki ambao labda nyinyi ni kusoma vitabu fulani, si ndio? Nyinyi ni mambo yenu ya shule shule, nyinyi ni mambo yenu labda ya mambo ya uwekezaji. Siku hizi kuna vitu vya vikoba vikoba na vitu vingine kama hivyo.
Yeah,
Kwa hiyo kila mnapokaa mnaongelea business ideas, yani mawazo ya biashara na vitu vingine kama hivyo. Niseme tu katika huu mjadala tunaongelea masuala ya balehe. Ndipo hapo historia ya mtu inawekwa.
Ndio.
Kosa likifanywa wakati wa balehe, kuja kulirekebisha ni vigumu sana. Yes, lazima tuongee ukweli. Na hapo watu ndio malengo yao hupotea. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu vijana, kipindi cha balehe ni kipindi kizuri sana. Ni kipindi cha kuwekeza, sio kipindi cha kuharibu. Ni kipindi sasa cha kufurahia maisha. Ninaposema kufurahia maisha, yani kuwa huru, kutokuwa mtumwa kwa sababu wewe ni mpenzi wa fulani anataka ngono, kutokuwa mtumwa kwa sababu umepewa ujauzito sasa hivi unanyonyesha mtoto, au umekuwa baba unabidi ukafanye kazi ili ujumlishe huyu mtoto mdogo ambaye ni mtoto mwenzako. Ni kipindi ambacho mimi nafikiri niseme cha kujiachia, kwamba uachane na haya mambo yote. Wewe saizi pale utumie muda wako kuwekeza katika afya, katika elimu na maisha yako ya wapi ya baadaye.
Mimi nadhani nimejifunza mengi sana kutoka kwa Dr. Katanta, anko wa vijana, tumembatiza hilo jina, ambaye tumetoka kuzungumza naye punde tu.
Yes, anko vijana.
Na miongoni mwa vitu ambavyo amezungumzia kwa sisi vijana, namna ambayo tunaweza tukajitahidi kukabili hii mihemko ni kufanya mazoezi, kuoga, tunaweza kusoma, kuangalia filamu na vitu vingi vingi sana.
Yeah. Yeah, kuoga, kusoma, kushiriki michezo ya hapa na pale. Yeah.
Kikubwa lazima tutambue athari, hasara yani, pamoja na faida ya kujikinga. Tutambue hasara ya hii mihemko kama tukiamua kuifuatisha, pamoja na faida ya kuepuka.
Yes. Kuepuka.
Huo ndio mwongozo mkubwa sana ambao utatuwezesha sisi kukaa kwenye mazingira salama. Au unasemaje Irene?
Kabisa, yeah.
Kwa sababu ukijaribu kufuata kile ambacho mwili unakuambia, mwisho wa siku ndo kule ambako tumesema unaweza ukajikuta unabeba ujauzito katika umri mdogo, ujauzito ambao haukuwa na mpango, ambao utakuja kuletea matatizo mengi sana, au ukasababisha magonjwa ya zinaa na mambo mengine mengi ambayo yanaweza yakatokea.
Itakuwa ni balaa. Yes. Pata magonjwa ya zinaa vile vile. Yeah.
Kwa hiyo lazima tuwe makini sana sisi kama vijana, ili mradi mwisho wa siku tuweze kutimiza malengo yetu. Ila tulimdokeza msikilizaji kitu kimoja, huu muda sasa wa kutimiza shauku yao umewadia.
Umewadia, na ule muda wa kujua tutakuwa na Fema Club ipi. Huu ndio ule muda kabisa, yapi watakuwa nayo wanafunzi vijana. Nafikiri tuongee sana.
Tusongee sana hapa. Si tulienda tukapiga nao story kama tulivyofanya. Okay, kama mnavyoelewa kwamba huu ni msimu mpya wa Fema Radio Show na tumekuja kivingine kidogo. Kuna vitu tumevinogesha.
Yes, kabisa.
Tumeona tukuletee vijana wetu ambao wapo katika Fema Club. Na leo tunazungumza na vijana
Kutoka Matai Fema Club, Matai Secondary School.
yes, hii shule iko Rukwa. Kwa hiyo mambo vipi jamani?
Aise sana.
Safi.
Sio mbaya mkijitambulisha alafu tupige story.
Kwa majina anaitwa Isaac Sumbali kutoka Matai Fema Club.
Okay.
Kwa majina naitwa Hekima Kisabo Kutoka Matai Fema Club.
Matai Fema Club, safi sana. Sasa kwa kifupi tunataka tuoneshe watu kwamba kitu gani tunafanya kwenye Fema Club, tunapata faida gani kuwa kwenye Fema Club, yani kwa nini Fema Club?
Mimi kama mimi, Fema Club imeweza kunipatia faida nyingi.
Okay.
Kama zifuatazo: kushiriki nikiwa level mikutano miwili Yes, Conference Dar es Salaam, lakini namshukuru Mungu pia nikiwa kidato cha sita hapa nimepata fursa tena ya kuja kushiriki
Ya Youth Conference. Okay. Mwaka wako wa mwisho wa shule, na pia umeweza kushiriki mkutano wa mwisho pia kwako.
Yes. Lakini vile vile nikiwa Matai Fema Club nikiwa form 5, yani wanafema wenzangu waliweza kunishawishi kugombea nafasi ya ukaka mkuu ambao niliweza
Yeah.
Hapo sasa, hapo ndo patamu sasa.
kushinda kwa kishindo kikubwa.
Na ukashinda yani.
Na ukashinda.
Sawa.
Nikashinda kwa kishindo kikubwa, naongoza shule yenye wanafunzi wengi zaidi ya 1500.
Safi sana.
Kwa sasa hivi tunazungumza na kaka mkuu wa Matai Secondary School.
Kaka mkuu. Turekebishe Isa, tunaozungumza na kaka mkuu Isaac Sumbali form 6 Matai Secondary.
Sasa mbona hujatuambia tangu mwanzo tukupigie saluti zako? Kwa hiyo kwa wewe binafsi umegusia mambo machache, lakini kwa level ya wanafunzi ni mambo makubwa, au sio?
Makubwa kabisa.
Kwa hiyo unaona kunaleta picha fulani ya kijana jinsi gani ambavyo anaweza akajijenga kwa kuwa kwenye Fema Club, au sio?
Kabisa. Yeah.
Yes.
Unakubaliana na mimi?
Yeah.
Okay, sasa tuje kwa dada, tuambie kuwa kwenye Fema Club kumekupa faida gani?
Kuwa kwenye Fema Club kunanipa faida nyingi. Kwanza inanijengea kujiamini. Kuingia kwenye Fema Club kumenifanikisha mimi kuchaguliwa kwenda kwenye baraza la watoto na
Aha.
Safi.
wakanichagua nikawa mjumbe wa baraza la watoto kwa ajili ya nilipata ujasiri kutoka Fema Club.
Safi.
Hebu tuelezeni kwa haraka haraka pale Matai Fema Club mnafanya shughuli gani hasa?
Matai Fema Club pale tunajishughulisha kwanza na ujasiriamali.
Wa aina gani ujasiriamali?
Kwanza tuna Fema Duka, lakini vile vile tuna Fema Cutting Salon,
Aha.
Wacha wewe.
Sio poa.
tuna bustani ya, lakini tunatarajia tuwe na mradi suni wa kufuga kuku. Hata wiki iliyopita kuna watu wa lishe wamekuja pale kwa ajili wame appreciate shughuli zetu tunazofanya, kwa hiyo wamekuja wametuahidi kutufungulia miradi mingi
Safi.
Safi.
pale shule.
Safi. Umeona kuna wanakuanzia kugrind, yani ile zile harakati za kimaisha zinakoanza, ubunifu na nini.
Okay. See. Yani za kuanza, kwa hiyo
Kwa hiyo huwezi ukaingia mtaani ukashangaa, yani inabidi yani tayari mtu ashapata mwangaza.
kabisa mtu kashajua ni fika mtaani asubiri kuajiriwa kwanza, asubiri kazi, yeye mwenyewe kwanza anajiongoza, anajiendeleza na maisha yake.
Yes. Na hata akiajiriwa tayari kuna skills fulani anakuwa nazo, kuna kitu ambacho ni cha ziada kulinganisha na yule ambaye hakuwahi kupitia katika hatua kama hizo.
Bado anakuwa ana kitu ndani yake. Yeah. Kabisa. Yeah.
Safi sana. Sasa tuje kwenye upande wa vibes sasa, burudani na nini. Nyinyi mmesema mna vipaji gani? Na pale shule labda mnafanya nini?
Kwa pale shuleni kwa kweli vipaji vipo vingi, na Matai tunaweza kusema ni kiwanda cha vipaji.
Okay.
Kwanza kabisa tuna
Bana brandi.
Tunaanza na kaka mkuu, tuambiwe na kipaji gani kaka mkuu?
mimi na kipaji cha utangazaji.
Mimi naweza nikasema mimi nakimbia riadha.
Mwanariadha.
Okay, safi sana.
Muonekano wako tu yani unaonyesha. Yaani nisema tu tuulize, lakini siku yani tayari nilikuwa nishajua.
Timua vumbi yani. Hapa sasa hivi likitokea balasi hatukamati yani.
Safi.
Sijaona.
Safi sana. Sasa wewe mkimbia riadha utashindwa kutuonyesha kipaji chako na wasikilizaji sasa hawezi kuona, umeona?
Safi sana. Atakimbia, atakimbia. Atasikia tu turekodi, lakini akimbie tu tuone.
Lakini huyu mtangazaji huyu mtangazaji mimi nataka nifungulie kipindi kwa
Mtangazaji sasa tukupe kipindi umalizane nacho sasa.
Ndio.
sekunde kama 30 tu hivi, kwa sababu muda pia hautoshi.
Ndio turuhusu.
Yaani nataka nifungulie hii Fema Radio Show hapa yani, au sio? Yani kidogo sana lakini unipe flavor.
Afu mimi ndo yani balozi wa watoto, yani mimi ndo hekima, afu huyu ndo wewe. Tumegeuza kipindi, twende kazi.
Yeah. Okay, mpenzi msikilizaji wa Fema Radio Show, tupo studio hapa moja kwa moja tukuletea kipindi cha Fema Radio Show kinachohusu sana sana mambo ya kidijitali. Lakini leo tumekuletea mtu matata kabisa, mwenyekiti wa baraza la watoto.
I say Isa, yani Isa umefunikwa ndugu yangu.
Mimi sitaki aendelee kwa sababu hii kazi inaweza ikanitoka, au sio bwana?
Yaani ushafunikwa lakini kabisa hii kazi utaikosa.
Habari za kumwagishana unga hapa sio poa. Tuishie hapo. Unaweza mtu akasikiliza kipindi basi akasikiliza kipindi akaona oho.
Kazi utaikosa ndugu yangu, kazi utaikosa hii. Yeah.
Bwana umetisha, hongera sana. Mimi ninachokushauri ni kwamba kaza humo humo, au sio?
Shukrani sana Isaac.
Lakini kama tulivyosema muda wa segment hii ni mfupi sana. Kwa hiyo tumepiga story, umepata kusikia harakati ambazo wanazifanya, umepata kusikia vipaji vyao na mambo mengine kadhaa, lakini kila kipindi lazima tuwe na vijana kama hao.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwa leo tumewasikiliza hao.
Tunasikiliza hao.
Tusikilize next week tunazungumza na kina nani, au sio?
Kina nani? Yes.
Yes.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Hao ni vijana ambao ni wanafunzi waliopo katika shule za sekondari. Tumebahatika kuzungumza nao, tumepiga nao story kwa kina kabisa, tumefahamu wanafanya nini, lakini kwa sababu ulisikia hakuna haja ya kurudia rudia mambo, na kulingana na muda hapa naona muda sio rafiki, kwa hiyo si cha kufanya, tukuache na ujumbe wa leo ili mradi tuweze kuondoka.
Yeah. Tumesikia vipaji vyao. Yeah. Muda sio rafiki ese.
Kitu cha kukusisitiza ni kwamba kuhisi mihemko ya ngono wakati wa ukuaji ni kitu cha kawaida kabisa.
Cha kawaida sana. Ni kila mtu lazima hiyo stage uipitie.
Yaani uipitie.
Yes.
Na kama tukishatambua kwamba ni kawaida, ndio itatupa nguvu ya kuweza kuhimili hiyo mihemko. Lakini kama tukiona ni ajabu, tutaanza kusema zile story ambazo zipo mtaani kwamba usipofanya ngono wakati ukihisi hivyo utasijui, kuna wengine wanakuambia utakuwa kipofu, sijui utakuwa hauna uwezo wa kufanya hivyo baadaye, kwa hiyo ukihisi wewe fanye.
Yep. Yeah. Tunaonekana mzembe. Yeah.
Hapana, lazima tuangalie na wakati, tusubiri wakati sahihi ili mradi tuweze kufanya.
Wakati sahihi, yeah.
Ila ikishindikana kabisa, basi option ya mwisho ni jilinde, tumia kinga, hakikisha unakuwa katika mazingira salama.
Salama kabisa, yeah.
Yes, lengo ni kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu ambayo tumeumbwa ili tuje kuyatekeleza hapa duniani. Au unasemaje Irene?
Safi kabisa Isa.
Yes.
Yeah, so mimi nafikiri Isa ameshaongea na mmemsikia kabisa, lakini cha kukumbusha kabisa cha mwisho, tunapatikana Boresha Radio, ni radio mtandaoni, radio pendwa kabisa. Shika simu yako tuwe Google ni www.boresha.online. Lakini pia kwenye applications zote, namaanisha Tune In, Radio Box na online radio pia.
Za radio.
Andika Boresha Radio. Basi kufanya hivyo utakuwa umetupata kwa ufasaha kabisa. Na kingine labda cha kuongezea tu kwamba kuna namba ya simu, tutumie ujumbe wako mfupi kabisa kwenda kwenye namba 0753 003 001.
Yes, huko ndio maswali yote ambayo uko nayo yanaweza akajibiwa. Kuna yule mtu anaitwa Dear Auntie.
Yes.
Yuko vizuri sana, anafahamu mambo mengi kuhusu vijana.
Iko vizuri?
Wewe cha kufanya kama una swali kuhusu mihemko ya ngono, balehe, ukuaji na masuala yote kuhusu afya ya uzazi na ujinsia, tuma swali lako, utajibiwa.
Yeah.
Kile ambacho unataka kufahamu ni vema ukaiulize ili mradi ufahamu, badala ya kufanya maamuzi ambayo yatakuja kukugharimu.
Yeah.
Lakini usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, kote jina ni moja tu, Femina Hip.
Femina Hip. Yes.
Ukicheck Femina Hip tuna taarifa nyingi, tunaweza tukapiga story pia kule, uka comment, kwa kujibu, mambo yanakuwa shwari kabisa.
Yeah, kwa comment, kwa tufollow, kwa follow back pia. Yote haya mambo yanawezekana na yapo kabisa, yeah.
Haina noma, sisi ni familia moja. Basi sisi tuishie hapo, lakini wiki ijayo kama kawaida kupitia boresha.online tutakuwepo.
Na muda huu kama wiki hii, yeah.
Karibu sana. Muda huu huu. Yes.